Mambo vipi mtazamaji wa Global TV Online? Kupitia Global Sport pekee unapata info zote za sports. Ukiwa na mimi sports lady wako nambari 3 mgongoni Esther Msofe. Rasmi uongozi wa Yanga umethibitisha kuwa unakamilisha usajili wa kiungo mchezeshaji fundi wa AS Kigali ya Rwanda Haruna Hakizimana Niyonzima, ambaye siku yoyote kuanzia leo Jumatano atatua nchini kufanikisha usajili wake. Niyonzima aliwahi kuichezea Yanga kwa mafanikio makubwa akichukua mataji matatu mfululizo ya Ligi Kuu Tanzania Bara, huku akibeba kombe la Kagame na kombe la FA. Kwa mujibu wa taarifa ambazo gazeti letu ambayo inazalishwa na kampuni ya Global Publishers zinazungumzia Champion Jumatano imezipata, uongozi wa Yanga umeshafikia makubaliano mazuri ambayo yana 100% na kiungo huyo. Mwenyekiti wa Yanga namzungumzia Mshindo Msolla, akizungumza na viongozi wa baraza la wazee la timu hiyo juzi, alisema kuwa wapo kwenye mchakato wa mwisho kabisa kumchukua kiungo huyo mahiri. Mtoa taarifa wetu ametuambia hivi kuwa wazee walishangilia sana baada ya kuelezwa kuwa Niyonzima anarejea tena Jangwani, hali ambayo inaonyesha kuwa ni kipenzi chao. Na nukuu, katika kikao tulichofanya kati yetu sisi wazee wa Yanga na viongozi, mengi yamejadiliwa na kati ya hayo ni hili zoezi la usajili linaloendelea. Ni baada ya viongozi kututhibitishia mengi mazuri, lakini kati ya hayo ni hili la kumrejesha Niyonzima. Kiukweli sisi wazee wa Yanga tulifurahi sana. Ipo wazi Niyonzima ni kati ya viungo bora Afrika Mashariki na Kati. Hatukuwa na kiungo mchezeshaji mwenye uwezo mkubwa wa kumiliki mpira na kupiga pasi za mabao. Hivyo kurejea kwake kumetufanya sisi wazee kupata morali ya kwenda uwanjani kuangalia timu yetu itakapokuwa ikicheza mechi zake za ligi, ikiwemo ile ya watani wetu wa jadi, nazungumzia Simba, alisema mtoa taarifa huyo. Msolla hivi karibuni alithibitisha kufanya mazungumzo na Niyonzima huku akisema kuwa, na nukuu, Niyonzima ni kati ya wachezaji waliopo kwenye mipango yetu na kama mipango ikikaa sawa basi atajiunga na Yanga katika dirisha dogo. Imeelezwa kuwa timu hiyo imemwandalia Niyonzima mkataba wa miaka 2 wakiamini kuwa atakuwa msaada mkubwa kwao kwenye mechi dhidi ya Simba ya Januari 4 mwaka 2020. Pia kiungo huyo karibuni alikiri kufanya mazungumzo na Yanga na kuwa anatamani kurejea klabuni hapo. Mengi na mengine mengi, endelea kufuatilia Global TV Online katika mitandao yetu ya kijamii, nazungumzia Facebook na Instagram tunatumia Global Publishers, Twitter Global Habari. Asante na nikutakie wakati mwema.
Sport Extra, gazeti lako kitani kwako, kila Alhamis na Jumapili ni kwa shilingi 500 tu.
Chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam na chenye usajili wa NACTE na VETA anapenda kuwataarifu kuwa sasa wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya Vocational Certificate kwa mhula utakaoanza Januari 2020 katika kozi za IT, Business, Front Office pamoja na Hotel Management. Pia tunapenda kuwafahamisha wazazi na wanafunzi wote waliomaliza kidato cha 4 mwaka huu kuwa tumewaandalia kozi fupi za computer application, electrical installation, CCTV camera na video production. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.